Mshambuliaji wa Yanga Mkongomani Jean Othos Baleke ameonekana maeneo ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Tanzania Julius Nyerere International Airport akiwa na mabegi yake ikiwa ni ishara ya mtu anayetaka kusafiri. Mshambuliaji huyu aliyesajiliwa Young Africans mwezi Julai mwaka 2024 kwa mkopo mwaka mmoja kutoka kwa Kunguru wa Lubumbashi klabu ya TP Mazembe, ambapo kabla alikuwa amemtoa tena kwa mkopo katika klabu ya Al Ittihad ya Libya akitokea Simba ya Tanzania. Ameshindwa kupenya na kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga mbele ya washambuliaji wenzake Prince Dube na Clement Mzize na Kennedy Musonda. Nafasi ya pekee ambayo Jean Othos Baleke amekuwa akiipata ni kwenye michezo tu ya kirafiki inayoandaliwa na programu ya benchi la ufundi la Yanga chini ya kochi mkuu Miguel Gamondi kwa ajili ya kuwatafutia utimamu wa mwili wachezaji ambao wamekuwa hawapati nafasi ya kutumikia sana kwenye michezo ya mashindano mbalimbali yanayohusisha klabu ya Yanga. Ikumbuke wakati wa Yanga wanajiandaa na michezo ya ligi kuu huko Mbeya dhidi ya timu ya Ken Gold, kocha mkuu wa Yanga alizungumza mbele ya waandishi wa habari kuwa ya kwamba upande wake inampa ngumu kumchezesha mshambuliaji Jean Baleke kwa sababu itampasa amtoe Clement Mzize au Prince Dube nje ya kikosi cha kwanza cha Yanga. Gamondi aliendelea kusema anajua uwezo wa Baleke, lakini kwa sasa Prince Dube na Clement Mzize wanakidhi mahitaji yake katika mfumo wake kuliko Baleke ambaye bado ni mgeni na anahitaji kujua mfumo na sio kitu rahisi na anajisikia vibaya kutochezeshwa. Sekeseke hili la Gamondi na Baleke limeenda mbali kiasi kwamba taarifa za ndani kabisa kutoka kambi ya Yanga Evis Town zinadai mwalimu Gamondi hamtaki Baleke na wala hana mipango naye, kitu ambacho kinatengeneza uadui kati ya wawili hawa mpaka sasa. Chanzo chetu kimetuarifu ya kwamba kuna uwezekano mkubwa sana Baleke akitimka ndani ya kikosi hiko ifikapo dirisha dogo la mwezi Januari kama msimamo wa Gamondi hautobadilika. Maswali ya waandishi wa habari kwa Gamondi kuhusu Baleke yalimfanya kocha atolee mifano mingi kama inavyomnukuu ifuatavyo. Maswali ya waandishi wa habari kwa Gamondi kuhusu Baleke yalimfanya kocha huyo atolee mifano mingi kama ninavyomnukuu ifuatavyo. Mchezaji anapaswa apambane ili apate nafasi ndani ya kikosi changu. Naweza kuwauliza washambuliaji wangapi na watumia kila mchezo, mbona hamuulizi kwenye eneo la kiungo? Kiungo Sure Boy hachezi, Mkude anacheza mara moja moja, wakati mwingine kama binadamu wa kawaida najisikia vibaya na kuna wakati ananilazimu nimpange Mudathir namba 8 kutokana na ufinyu wa namba kwenye kikosi chetu. Haya, niambieni, nimpange Baleke nimwache nje Dube au Mzize? Mnatakiwa mfikiri Baleke ni mchezaji mpya, bado hajazoea pattern za Yanga FC na kwenye benchi anatakiwa ni balance wachezaji, kuwa na kipa, walinzi wawili, viungo na washambuliaji wawili ili wafikie idadi ya wachezaji 20 kwenye michezo. Haya, niambieni, mnamweka nani? Mnamweka wapi Baleke? Hayo ni maneno ya kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi. Jean Baleke hafurahishwi na hali hii na ndiyo maana amefanya maamuzi magumu ya kutaka kutimka ndani ya kikosi cha mabingwa wa Tanzania Yanga mapema iwezekanavyo ili aweze kulinda kiwango chake. Inawezekana tusimuone tena kwenye jezi za kijani na njano msimu huu. Na nikiripoti habari kitaifa Mtani TV, Fatuma.